Upande wa mashtaka wa kesi ya kuingilia mfumo wa data za kompyuta na kubadili barua pepe ya akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram inayomkabili kapteni wa Jeshi la Wananchi JWTZ kikosi cha jeshi 603 Xavier Mroso umedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika bado. Wakili wa serikali Adolf Lema alidai hayo jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mkoani Dar es Salaam mbele ya hakimu mkazi mkuu Loda Ngimilanga. Lema alidai kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi haujakamilika bado, hivyo aliiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo iliahirishwa hadi Julai 17 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Mshtakiwa yupo nje kwa dhamana. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, inadaiwa kuwa Februari 11 mwaka huu mshtakiwa akiwa India kwa makusudi aliingilia mfumo wa data wa kompyuta na kubadili barua pepe ya akaunti ya Instagram ya Mama Kaja TZ kutoka mamajabackup@gmail.com na kuwa saviobiashara@gmail.com, huku akijua kufanya hivyo ni kinyume cha sheria. Katika shitaka la pili, inadaiwa kuwa katika tarehe na eneo tajwa, mshtakiwa aliingilia mfumo wa data wa kompyuta na kubadili neno la siri la akaunti hiyo iliyokuwa chini ya wasimamizi Hashim Ali, Gelson Brown na Steve Magombeka kutoka Mama 2022 kwenda Mama Kaja 1321. Katika shtaka la tatu, inadaiwa kuwa mshtakiwa akiwa eneo tajwa aliingilia mfumo wa kompyuta na kuzuia matumizi ya akaunti hiyo kwa wasimamizi Hashim Ali, Gelson Brown na Steve Magombeka baada ya kubadili neno la siri kutoka Mama 2022 kwenda Mama Kaja 1321 huku akijua kufanya hivyo ni kinyume cha sheria. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.